FMC Dallas TV, Rock it in that rock.
Story took me from dust to glory, and all your goodness for me. You love me all the way. And if my God is for me, then who could be against me? And if my God is with me, then who can stand?
Yeah, shalom shalom wapendwa katika Kristo. Kwa majina naitwa Lehena aka The Boss Lady. As you can see huko nyuma tuko na kikosi. So today we're going to do a challenge. Na hiyo challenge itakuwa like alphabet. Yani itakuwa kama kutaja maneno ya Biblia, yani vitabu vya Biblia ndio tutafanya. Yani nitasema tu herufu and then but mwenye ataguess hiyo herufu anapata point. So let's get started.
Anayesema ila
Tajie kitabu cha Biblia kinaanza na herufi ya A.
Amos.
Anilinda, moyo wangu umejaa.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na herufi ya P.
Petro. Like it, babe.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na herufi ya Z.
Zaburi.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na S.
Samueli.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na W.
Warumi.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na Y.
Yeremia. Tulia dogo hiki.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na herufi ya B.
Huh?
Kitabu cha Biblia kinaanza na herufi ya B.
Ulio bora wimbo.
Nitajie kitabu cha Biblia kinaanza na B.
Wimbo ulio bora.
God have mercy upon us.
Wimbo ulio bora.
B. Bartolomeo. Okay, tuna switch it up. Tuna switch it up, okay? Taja mtu katika Biblia jina yake inaanza na P.
Petro.
Okay. Taja mtu Biblia jina yake inaanza na W.
Waefeso.
Taja mtu Biblia jina yake inaanza na J.
Jesus.
Okay.
Joeli.
Taja mtu Biblia jina yake inaanza na B.
B.
Taja mtu Biblia jina yake inaanza na R.
Yeremia. Yeremia. Rutu.
Rutu, yes. Taja mtu Biblia jina yake inaanza na L.
Moses.
Okay. Taja mtu Biblia jina yake inaanza na D.
David.
Okay. Taja mtu Biblia jina yake inaanza na S.
Samueli.
Samueli.
Mshasema hiyo sana.
Ya mwache kusema Samueli.
Okay, tu switch.
No, it's okay, let's go. Okay. Tunaanza na maswali, okay? Swali ya kwanza ni hii. Katika Biblia, nani aliishi miaka mingi na nitajia aliishi na miaka ngapi?
Katika
Biblia, nani aliishi sana? Mwenye aliishi sana Biblia, yani aliishi na miaka mingi.
Musa.
No.
Ye Musa alikufa pale na.
No.
Yohana.
No.
Mtu mwenye alikufa sana man.
It's over. Okay. Nani aliyemezwa na samaki Biblia?
Yona.
Okay.
Okay. Nani? Swali ni hii, okay? Nitajie wale wanawake watatu ambao walienda kaburini kumtazama Yesu.
Maria. Magdalena.
Mhm.
Na
Okay. Swali ni hii nyingine. Yesu aligeuza nini? Aligeuza maji kwani?
Divine.
Okay. Solomon alikuwa na wanawake wangapi?
Watatu.
Solomon.
Solomon ndo nani?
Solomon. Mfalme Solomon alikuwa na wanawake wangapi?
Samia.
God have mercy upon us.
Yeah.
Samia.
Mia.
Mamia, mamia.
Okay. Nani aliyemkana Yesu?
Yuda.
Utasema nani wewe? Wewe utasema
Yuda nani?
Iscariot. Iscariot.
Clock in the Lord. Haya, wapendwa katika Kristo. I know this challenge is kind of tough. Na mimi hapa Kiswahili sometimes inakuwa ni changanya, ila mtanielewa tu. But yeah. Clock in the Lord. Don't forget to subscribe to FMC Dallas TV. Don't forget.
Guys, tunakuja na vitu vingi. Hello wapendwa, ni Mama P tena hapa. I think nilikuwa napotea kwa muda mrefu, but anyway, guess what? I'm back. I'm back like I never left. Anyway, leo tulikuwa na ka challenge kadogo ambako tulifanyia vijana wetu wa kanisa and walikuwa na guess manini? Walikuwa nataja ma alphabets alafu wanataja vitabu vya Biblia, and we thank God the challenge went well. Tulifanya vizuri na tulifurahia. Hakika hichi ni kitu ambacho sisi wote huwa tunakuwa tunafurahia. Vijana wetu wa kanisa tunakuwa tunajitahidi kufanya zima challenge za Biblia kwa sababu ya kuvuta wengine ambao hawana kwa Yesu waje kwa Yesu. Anyway, msisahau ku like, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya FMC Dallas TV. Ni Mama P hapa, mtoto wenu mpendwa, tunawapenda sana. FMC Dallas TV ni ya watu wote. We love you.
Lakini pia kwanza najua mimi sikuonekana sana na mimi, ila nitasema tu tunawapenda sana. Kwa majina naitwa MJ na tunawapenda sana. Yaani kwa ni kitu cha kujivunia sana kwa kuwa na watu ambao wanatutazama kama nyinyi. Hakika mnaweka mkono wenu wa kulia kutusapoti. So niseme tu asante sana. FMC Dallas TV to the world.
Clock it.
FMC Dallas TV signing out. Rock it in the world.